Hilo na masahaba waliokuwa hai kipindi kile. Sahaba Abu Sa'id Al-Khudri akampinga huyu Marwan, alikuwa ni mtawala, akamwambia si sawa ile jambo, sivyo tulivyokuwa tukiswali zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha na wala haikuthibiti kwamba khutba ya Eid eti inatanguliziwa takbirati kama wanavyofanya baadhi ya makhatibu kwenye Eid. Ukishasimama kikubwa unaleta muqaddima khutbatul haja au muqaddimatul haja, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu. Ndiyo yaliyopokelewa haya maneno kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana yatanguliza haya katika mazungumzo yake na Uislamu. Innal hamdalillah, au unasema alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu. Baadhi wanasema kutanguliza alhamdu au kutanguliza innal hamda, ile alhamdu imethibiti zaidi. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Tumeelewana vizuri hapo? Na innal hamda imekuja kadhalika. Kwa hiyo hayakuswihi yale maneno ya takbirat, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd, ayuha almuslimun. Anaanza khutba yake. Takbirati hizi lam yathbut iftitahuha, kuifungua khutba ya Eid bitakbirati, kwa kupiga takbira kama hizi Allahu akbar. Sio lazima usilete kwa sauti ile wanaokaa watu Allahu akbar Allah. Mtu anajua kwamba kwa sauti hiyo ukileta ndio Eid nasihi. Unaweza kusema Allahu akbar, Allahu akbar, ukawa na sauti yako peke yako, sio ile sauti ya kufuata watu Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Hapa pana Eid. Usikia maneno haya, hapa pana Eid. Kikubwa walete takbira, na wala hakuna takbira za kwa pamoja, kila mmoja analeta yake. Huyu kaanza, yule kamaliza, yule katikati, mambo yanakwenda hivyo. Sautu jamai, sauti ya pamoja wanakataa wanawazuoni. Au kama kuna mwingine anasoma, mwingine anaitikia huko,